Crestline TV. Crestline TV.
Bana, mambo vipi? Naitwa Mwanambuka_255 na hii ni 204 kutoka Alobo Vibe TV pamoja na Crestline Media, na time hii tunaye Bido na tunatamba naye. Na kwaje Bigi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida, namna gani tunaishi kama watu juu kileleni, noma sana bana.
Fresh kabisa. Au sio? Fresh kabisa yani.
Kwanza tuanze na hongera zako bwana kwa hatua ambayo ulichukua kwa kumuoa shemeji.
Asante sana.
Hongera sana.
Amina sana kweli yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, kabla ya yote natamani kujua ulikutanaje na shemeji?
Ah, mimi niseme kwamba unajua kwenye kutana niseme kwamba ilikuwa tu ni mazingira fulani, unajua sometime before mahusiano kile kwamba tu mtafahamiana, mtapeana namba labda. Kwa hiyo niseme kwenye mizunguko yangu nikakutana naye, si unajua kuna ile kwamba tukapeana namba kidogo, kuna time nikamsaidia kitu fulani, kwa kumsaidia ndo mazoea yakaanza zile asante nini mambo kama nayo. Kwa hiyo baada ya hapo unajua kwenye kupenda, unajua mtu upendo uwezo kama kwamba kumpenda mtu bali wenyewe ndo unaamua kwamba bana huyu mpende huyu. Kwa and then nikampenda tu. Ah, tukaanza mahusiano mpaka hapa tulipofikia.
Sio kila mahusiano hatima yake ni ndoa. Natamani kujua kipi wewe ambacho kilikushawishi zaidi mpaka ukaamua da, kweli hapa wife yupo na hacha tu ni halalisha wewe ni mke halali.
Ah, mimi niseme kwamba kwanza kufuatana na the way tulipokuwa tunaishi kwenye mahusiano yetu. Unajua siku zote kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu mkiwa mnaishi kwenye mahusiano unajua kwamba hapa kuna kitu fulani, hapa kuna kitu fulani. Kwa hiyo niseme kwamba the way tulikuwa tunaishi na upendo ulivyonizidia tu, kwamba upendo tulivyozidiwa ina maana sisi sote unajua alinipenda sana basi mimi nikampenda sana, tukaona kwamba basi sio mbaya kusema kwamba tuanze kudanganyana tu kusema kwamba oh au nipigie simu basi kwa kuonyesha kwamba wewe unanipenda pia nakupenda, basi fanya basi tuchukuane tu. Ya mimi nikwambia kwamba nakupenda, nataka nikuwe, basi tulikamilishe hili jambo. Kwa baada hapo ikawa ndio hivyo, lakini sema inawezekana mtu mkapenda lakini msioane kufuatana na the way upendo wenu utakavyokuwa na asilimia, kwa sababu maamuzi ya kuoa ni mpaka pale ambako upendo utakuzidia, kwa sababu huwezi kuamua kuoa mwanamke ambaye humpendi like that. Yes.
Sawa, natamani kujua mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani kufikia hatua ya kuoana?
Sasa hivi ni kama mwaka mmoja na miezi na miezi.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Ulikuwa umweki kwenye mitandao?
Ai, niseme kwamba nilikuwa simweki, si unajua. Sema unajua kuna ile kwamba kumposti mtu japokuwa kweli unajua kumposti kuna unasema kwamba oh kuposti sijui mambo kisha, lakini unajua kumposti mtu sababu pengine kwamba ndio kuonyesha kwamba unampenda, but ni moja tu kati ya sehemu ambayo mtu ukiona kwamba umepostiwa lazima uta feel happy, oh kaniposti kanitia profile picture like that. But naona kwamba tu unajua siku zote mwanamke ni mtu ambaye utakavyomlea wewe, na maana mwanamke mwanzo tu wa mahusiano ukimposti ina maana anajua kwamba hapa nitakuwa napostiwa kila siku. Kuna maana hata siku ambayo au kumposti lazima atanuna, lakini siku moja kwamba toka tu mkajuana kama au kumposti ina maana atazoea kwamba no kupostiwa hapa ni kimya kimya tu. Kwa maana sikupendaga kuweka mahusiano public sana, no. Yeah.
Sawa. Natamani kujua pia kwa nini Bido hakumuoa msanii? Hutaki kuoa mtu ambaye anajihusisha na masuala ya kimitandao ya kijamii, wasanii nini vitu kama hivyo?
Aniseme kwamba sio labda pengine kwamba sitaki, lakini but ni kwamba mwanamke ambaye nilitokea kumpenda, maana akutokea tu kwa msanii, lakini kama kuna uwezekano wa mtu kumpenda msanii na ukamuoa, lakini ni the way utakavyopanga kuishi naye, kwa sababu kila mwanamke unajua mwanamke ni mtu ambaye waga anafuata kila ambacho utamlea, na maana the way utakavyomlea wewe. Ndio maana nasema kwamba ukitaka kuishi vizuri na mwanamke usije kumpangia sheria huku mshakuwa na mtoto mmoja. Utakavyomuoa tu pap, basi mwambie kwamba bana mimi waga sipendi wewe ukivaa suruali, basi hautamwaga anavaa. Sababu pengine ameshavaa sijui siku ngapi, unakuja kumwambia kwamba bana mimi sipendi uwe msanii, mimi sipendi uvae suruali, hapo ni uongo. Kwa hiyo niseme kwamba ni vile kwamba tu yani moyo wangu hautokea kumpenda msanii, japo kwamba nilikuwa nakutana na wasanii wengi wa kike. Yeah.
Hakuwahi kushawishika au kabla ya kukutana na Bi Fedha hakuwahi kuwa kwenye mahusiano na msanii?
Niseme kwamba ilitokea mimi kuwa kwenye mahusiano na msanii mwingine ambaye ni Stasha, but niseme kwamba unajua, naomba niseme kwamba ndoa blaza ni kitu ambacho kikitokea sio kwa bahati mbaya, nimepangwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana nasema kwamba kuna mtu ambaye anasema kwamba oh sijui kwa nini nimeoa. Kuna maana mtu ambaye anajilaumu kwamba kwa nini ameoa ni kwamba anakuwa anamlaumu Mwenyezi Mungu kumpatia ule muda wake. Kwa hiyo niseme kwamba nilipotoka na Stasha, lakini but wewe labda pengine hatima yangu ya ndoa haikuwa kwa wote.
Yeah, unajua kwamba kwenye mahusiano kuna ile kwamba mtafanya mengi sana, lakini kama hatima ya ndoa haijaandikwa kwenye nyinyi wawili, hata afanye kitu gani, yani hata kutambulishana mtatambulishana, lakini hakuna chochote. Kwa hiyo niseme kwamba nilikutana na wasanii wa kike, lakini unajua kuna ile kwamba yani hauja feel kusema kwamba unaweza kuingia kwenye ndoa na huyu. Yeah.
Baada ya kufunga ndoa ya mkeka, kwa watu wengi sana walipokea kama surprise kwa kuwa hawakutarajia, japokuwa walikuwa usha posti, walio wengi wakaamini kwamba pengine ni drama za wasanii au wanavyohoa tu kawaida nini, unachukua mke hamna ndoa hamna nini, lakini wewe ulifunga ndoa ya mkeka. Sawa. Baada ya tukio hilo walio wengi waliamini kwamba kumbe hii issue ipo serious. Natamani kujua Stasha alikuwa na neno gani au kufikia hatua hiyo wewe ulikuwa hauna mazungumzo na Stasha kabisa?
Mimi niseme mazungumzo pia alikuwepo. Na unajua kwamba nafikiri mimi swala langu kama ulivyosema kwamba lilikuwa halina userious yote, kwa sababu unajua msanii ni mtu ambaye kwenye mambo yako yote fanya kitu na ukiwa unadhihirisha kwamba hichi kitu ambacho nakifanya hapa kina userious na kina ukweli ndani yake. Kwa hiyo niseme kwamba baada ya ndoa kuna wengi ambao sasa wakachukua kwamba hao kumbe kuna userious. Na niseme kwamba hakaongea chochote tofauti tunaongea. Unajua kwenye mahusiano au kuna watu wengine uwezo ukategemea kwamba mtu anakuambia kwamba ongea ya ukweli ni ya unafiki, si unajua. Nikapokea asante, vitu kama na hivyo yani. Yeah.
Sawa, tudondoke tarehe 30 ambayo tunaielekea ya kwake Nyago Zuu 2026 ambapo wawili hao wanaenda kuisherehekea siku yao kama vile ambavyo wewe ulifanya baada ya kufunga ndoa ya mkeka pamoja na Bi Fedha, ukatuandalia shughuli ya tarehe 23 Jumamosi ambayo tumeiacha hapo kati. Pamekuwa na maneno mengi sana au tunaweza tukasema ni kasumba ambayo imehappen kwenye mitandao ya kijamii ikilinganisha the way mlivyopendeza wewe na mke wako tarehe 23. Walio wengi pale wamekuwa wakiposti video zenu au wakiambatanisha picha yenu ya pamoja wewe na mke wako ya tarehe 23 pamoja na picha ya Nyago pamoja na Malkia Zuu. Walio wengi pale wakihoji Nyago ataweza kupindua hii kapo, ataweza kupindua walivyo drip wawili hawa? Sawa. Natamani kusikia neno lolote kutoka kwako. Wewe ni matarajio yapi ambayo unayo kuelekea tarehe 30 hiyo? Je, ni kweli mshikaji drip zake unatarajia zitakuja kuvunja kile ulichokitengeneza wewe?
Au kweli ni kwamba mimi maandalizi yangu ni makubwa sana blaza. Mimi kwenye kuvaa au kwenye uvaaji si mimi sijaandaa kwa wiki moja ama wiki ngapi. Hapana, mimi nimeandaa muda mrefu sana. Na nilichokivaa nafikiri kwamba nisema kwamba mimi nitavaa kitu ambacho hapa kambini hakija kuvalika tokea 1996.
Na ukasema kama hautopendeza waje wakuue.
Waje waniue kusema kweli. Niseme kwamba acha tuangalie, mimi sidhani.
Okay.
Sidhani kama itatokea mtu yani hapa kambini kukapendeza kama nilivyopendeza mimi. Gharama yake ni kubwa sana.
Okay.
Sidhani kama itawezekana. Tumpatie macho tuangalie. Lakini hakika sidhani.
Okay.
Yeah.
Jana nilipata muda mzuri sana wa kuongea na Nyago kupitia Crestline Media, akawa ametuambia kwamba kumlinganisha Malkia Zuu na Bidobido Star ni ngumu sana kwa sababu Malkia Zuu ni mlima mkubwa sana ambao Bido hauwezi. Wewe hii kauli unaiongeleaje?
Mimi niseme kwamba unajua ni kwamba mimi ni mimi, lakini pia Malkia ni Malkia. Unajua uwezi kuja kunionyesha kwamba mimi mwanaume na mwanamke mshishe. Hapo ni uongo kusema kweli. Akisema mimi ni mimi na Zuu hata awe kiasi gani, lakini hawezi kuwa juu yangu hata kuja kitu gani. Yaani hata awe famous kiasi gani, lakini mimi nitabaki kuwa kama mimi. Unaona ni kwamba mtu uje kuniambia kwamba kati ya Zuu na Bido yupi mkubwa? Ah, blaza hapo ni yani ni kama kunikosea heshima blaza. Ukweli nakwambia.
Okay.
Ni kwamba ni sasa na mtu ambaye unakuja kunionyesha mdogo na mkubwa. Ni kwamba mwanaume siku zote, yani mwanamke hata awe kipaumbele kiasi gani, bado yuko chini tu. Kwa hiyo Zuu bado yuko chini na atabaki kuwa chini yangu tu. Labda uje ina maana mimi mtu wa kulinganisha naye ni blaza mwenyewe. Ndio uje kusema kwamba basi hapa kati ya Bido na Nyago yupi, vitu kama hapana. Zuu. Zuu aje awalinganishe na kina Stasha, kina Uba, vitu kama na hivyo, yeah.
Na turudi moja kwa moja kwenye safari yako ya muziki. Tutegemee kumuona mke wako akihusika kama video vixen kwenye moja kati ya video zako?
Mimi niseme kwamba maybe video special for her. Lakini sio kwamba labda pengine video zingine. Basi hapo itakuwa kwamba hao ma video vixen ina maana kazi hakuna tena. Kusema kweli ya Kwa hiyo niseme kwamba wapo ambao wanahusika kwa ajili ya kazi kama na hiyo. Ndio maana nasema kwamba sisi wasanii sometime kwa wengine wanasema kwamba bana wewe ukiolewa na msanii kaza moyo. Na maana wanashindwa ku understand kwamba kuna wanawake special kwa ajili ya kazi zetu zile za vixen. Just imagine kwamba mimi na shoot video, anakuja kuambia kwamba labda ni mpenzi wako. Sasa video ya kwanza mimi nimeshoot na mwingine, hii nyingine mwingine, nyingine mwingine. Sasa unakuja kuangalia haya, sasa kama kweli ndo tuna moyo wa kupenda hata kama ndo malaya kweli. Yaani huyu umtongoze huyu, umtongoze huyu. Sasa just imagine unakuja kuona kwamba kwenye kazi yangu anaonekana, ya Bobo anaonekana, ya Frank hivyo na hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba ni watu ambao wako special kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa nikisema kwamba naanza kushoot na wife, hao mimi nitawapeleka wapi? Maisha ni kugawana riski. Kwa maana wao pia wanakula kupitia mimi. Mimi pia nategemea sana msaada wao ili kazi yangu ije vizuri, basi mambo yaelekee. Yeah.
Sawa. Tutegemee kuna project yoyote kutoka kwako siku hizi, kwa kuwa tukirudi nyuma kidogo hapo tarehe 23 kwenye shughuli yako uliuchapa wimbo special kwa ajili ya shemeji. Ule wimbo tutegemee kuona hivi punde, na kama ulivyotuambia hapo yeye kutokea kama vixen kwenye ngoma yako yoyote ile, labda iwe ni ngoma special kwa ajili yake. Ile kazi tutegemee inatoka lini?
Mimi niseme kazi ile pale hivi karibuni. Hivi karibuni kwa sababu sasa hivi mimi na vyakula vitatu. But ambacho kitaanza ni kimoja, special for her. Ina maana hivi karibuni nitachia video ya kazi ile, lakini pia baada ya kazi hiyo hapo kuna kazi ambayo mimi nimeiandaa ambayo ndio ilikuwa imeshatoka bam bam, but nili upload audio, lakini sasa hivi nataka ni posti video kabisa. Nafikiri kwamba ni kali sana. Naamini kwamba mashabiki zangu sitawaboa, sitawaangusha. Naamini kwamba kikubwa ni kwamba tu wana support. Yeah, vitu ni vikubwa, ni vikali.
Okay.
Yeah.
Sawa, neno lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na Crestline Media?
Mimi niseme kwamba nawapenda sana, tuendelee kunifuatilia, waendelee kutufuatilia. We believe that support yao inatufanya mpaka sisi tunakuwa hivi. Ndio inafanya mpaka nyinyi mnakuja kunitafuta mpaka na mimi. Kwa hiyo naamini kwamba tunawapenda sana tu. Waendelee kutusupport. Yeah.
Asante sana kwa muda wako bwana.
Thank you so much.
Ni matarajio yangu kukuona unatisha tarehe 30 pia.
Uhakika kabisa. Yaani kama Mza kutripu.
Shemeji anakuja naye.
Acha tuangalie iwe surprise kwa watu. Uhakika sana.
Noma sana.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako bwana.
Asante sana.
Naitwa Mwanamboka _255 na hii ni Crestline Media pamoja na Alobo Vibes TV. Ikiwa ni time yako kwanza kutembelea YouTube channel zetu, basi make sure unabonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Behind the camera ni pana Bad Boy Tommy. Tunaishi kama watu.
Crestline TV.